Zangu waandishi wa habari na Watanzania wote, kwanza nitangulize salamu zangu za dhati kwenu. Kwa jina langu naitwa Emanuela Andrea, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Kichama wa Kinondoni, ambao una jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe. Niko hapa leo mbele yenu kuzungumza na ninyi mambo makuu mawili, ambalo jambo la kwanza nitazungumza kuhusu upotoshwaji ambao umefanywa na watu wanaojiita vyama 14 vya upinzani Tanzania, na jambo la pili nitazungumzia kwa ufupi kuhusu vijana wetu watatu ambao wamepotea miezi 3 iliyopita. Itakumbukwa kwamba jana Alhamisi tarehe 28 Novemba 2024 yalionekana mazungumzo ya viongozi wa vyama vya upinzani yaliyofanywa kupitia KM Online TV. Wamezungumza watu wanne, japo lilikuwa ni jopo la watu wengi, ila walizungumza watu wanne, kwao nitawataja kwa vyama vyao. Mtu wa kwanza ni wa kiume anaitwa Makali Makame Simlili. Alijitambulisha kwamba ni wa TLP, Tanzania Labour Party. Wa pili anaitwa Emi Mwakisole, kaimu mwenyekiti chama cha kijamii CCK. Watatu ni wa UMD, hakutaja jina lake, lakini wa mwisho ni wa chama cha Makini Isa Omari, katibu mkoa wa Dar es Salaam wa chama Makini, chama cha Makini, sijui ni CCM. Ya, sasa hawa wamezungumza, content yao ambayo wamezungumza inahusu kuwashukuru serikali, kuishukuru system yote ambayo imesimamia uchaguzi, wakiwa wanaamini na kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa amani, uchaguzi ulikuwa wa haki, uchaguzi haukuwa na vurugu yoyote, ulinzi ulikuwa imara, vifaa viliwahi vituoni, mawakala hawakunyanyaswa, wao walikuwa wanashirikiana na waandishi wa habari kuhusu mikutano yao, walipewa ushirikiano wa kutosha na mambo kama hayo ndo walikuwa wanazungumza. Sasa kwa sababu hili ni genge la wahuni ambao wameamua kujiuza kwa CCM na serikali yake, tutawajibu sisi vijana, wala hatutowasumbua viongozi wetu wakuu wa chama. Wana majukumu mengi ya kufanya, lakini pia hawa sio hadhi yao kujibiwa na viongozi wetu wakuu wa chama. Sasa kwanza walikuwa wanakaa vikao vyao katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kikao mojawapo kilifanyika tarehe 25 mwezi Novemba, ambapo viongozi wa ACT Wazalendo walikataliwa na viongozi wa Chadema walikataliwa, wakaambiwa kwamba ninyi hamuhusiki kwenye hiki kikao kwa sababu hichi kikao ni mwendelezo wa vikao vyetu ambavyo huwa tunavifanya. Sasa kwa sababu wao wenyewe walijichagua wakawatenga vyama vingine na rifaa ACT na Chadema kwa sababu ni vyama ambavyo vimeonekana vimeshiriki kwenye uchaguzi na ni vyama ambavyo wamekataliwa kuingia kwenye hicho kikao ambacho kimekaliwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya ni wateule wa CCM. Sasa namba mbili, sisi Chadema tulisimamisha wagombea kwa asilimia 90 nchi nzima, kwa nafasi zote zilizokuwa zinagombewa. Wakaenguliwa viongozi wetu, wagombea wetu kwa asilimia 60, na tukabakiwa na wagombea halali, wagombea 4175 wa uwenyekiti wa kijiji, 2686 wa uwenyekiti wa mtaa, 19,805 wa uwenyekiti wa kitongoji na 90,991 wa ujumbe. Tumefanya kampeni maeneo yote ya nchi na anadiriki kusema kwamba sisi Chadema tuna haki ya kusemea uchaguzi, tuna haki ya kufanyia tathmini uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwa sababu tumeshiriki, tumewasimamisha wagombea, tumefanya kampeni nchi nzima. Je, swali langu, ninyi TLP, CCK, UMD, Na Chama cha Demokrasia Makini, mmesimamisha wagombea wapi na MMEFANYA KAMPENI wapi mpaka muwe na uwezo wa kutoa tathmini ya uchaguzi? Ninyi hamjashiriki kwenye kampeni, ninyi hamkuweka wagombea. Sasa mnaongelea kuhusu uchaguzi upi? Kwa hiyo hakuna haki ya kuzungumzia uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa kwa sababu hamkushiriki. La tatu, uchaguzi haukuwa wa huru wala hakukuwa na amani kabisa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kama ninyi ambavyo mnasema. Mimi ninakataa kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi sisi Chadema tuna misiba mitatu. Singida, aliyekuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha stendi huko Manyoni alipigwa risasi na anayedaiwa kwamba ni askari magereza. Aliyekuwa mgombea wa ujumbe kata Gongo la Mboto na mpiganaji wetu kutoka Tunduma Bwana Steven Chalamila aliyekatwa mapanga siku ya kuamkia uchaguzi. Sisi tuna misiba mitatu, alafu ninyi mnahubiri amani na haki kwamba uchaguzi ulikuwa wa amani na ulikuwa wa haki. Hii misiba imetoka wapi? Kuna mtu wa CCM ambaye amekufa kwenye huu uchaguzi? Kuna mtu wa TLP ambaye amekufa kwenye huu uchaguzi? Alafu ninyi mnadiriki kusema kwamba kulikuwa na amani, kulikuwa na haki. Lakini pia tuna majeruhi wengi. Sasa ukisema uchaguzi ulikuwa wa amani, wewe utakuwa umejiuza utu wako ama haukushiriki uchaguzi. Labda utuambie kuwa waliouawa sio wanadamu ama ninyi hamna ubinadamu. Hapo tutakuwa tunaelewana. Lakini kama ninyi ni binadamu, hakuna haki, hakukuwa na haki, hakukuwa na amani, kwa sababu sisi tuna misiba. Sasa hivi tuna misiba na tuna majeruhi ambao tunawauguza. La tatu, wanasema kwamba vifaa vya uchaguzi vilifika mapema, kitu ambacho ni uongo na ni upotoshaji wa umma, kwa sababu kuna taarifa na tuna video kwamba kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, vifaa havikufika, vifaa vya kupigia kura, watu wakalalamika. Alafu ninyi mnasimama kwamba eti vifaa vilifika kwa wakati. Lakini ninyi ni mashahidi ambao mmeenda kupiga kura. Majina yalikuwa yamebandikwa, majina yalikuwa hayaonekani. Wazee wetu wamesimama pale, wazee hawaoni, wazee wanatafuta majina yao hawayaoni. Asilimia kubwa ya Watanzania wamerudi nyumbani, hawajapiga kura kwa sababu majina yao hayaonekani. Sasa wewe unavyotuambia vifaa vilifika kwa wakati, uchaguzi ulikuwa vizuri, vifaa vya uchaguzi ni pamoja na details za mpiga kura. Kama details za mpiga kura hazipo, wewe unadirikije kusema kwamba vifaa vya uchaguzi vilifika mapema, uchaguzi ulienda vizuri? Kwa hiyo pia napinga. Lakini jambo lingine ambalo nalipinga, ninyi mnasema kulikuwa na haki, kulikuwa na amani, lakini tumezikamata kura feki maeneo karibia yote nchi hii. Kinondoni, Lugalo pale Kawe zimekamatwa kura feki. Kigoma zimekamatwa kura feki. Shinyanga tumekamata kura feki, na maeneo kibao ya Tanzania hii kura feki zimekamatwa, na hizo kura zimepigwa kwa mgombea wa CCM. Halafu wewe unasimama hapa unasema uchaguzi ulikuwa wa haki. Unasahau maana ya haki kwa kununuliwa chakula cha siku moja. Kama unaweza ukasimama hadharani ukaongelea haki katika uchaguzi huu, na tumekamata kura feki nyingi, hakukuwa na haki kwenye uchaguzi, hakukuwa na amani kwa sababu tumezikamata kura feki. Hatuwezi kuwa na amani bila haki. Sasa sijui ni amani gani mnaihubiri wakati hakuna haki. Tangu uandikishaji mmeandikisha watu feki, mmeandikisha wanafunzi, watoto ambao hawajafikisha umri. Kwenye wagombea mmeengua wagombea wetu asilimia zaidi ya 60. Mmeingiza kura feki hadi matokeo mnapindua. Kwenye huu unyama mnazungumzia kipi? Sasa nataka niongee jambo moja tu.
Baada ya kupinga hayo yote ambayo hao watu wamezungumza. Sisi wakati tunakuwa na hasa ambao tumekuwa kwenye misingi ya dini, tuliaminishwa na kufundishwa kuwa wanawake ndo watu ambao wanaweza kuwa kimbilio la kulivusha taifa pale uovu unapozidi. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Debora, aliongoza vita ya Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 4 kuanzia 4 mpaka 9. Lakini Esther kwa Mordekai, ukisoma katika kitabu cha Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 14, alilisaidia taifa. Lakini hiyo experience imekuwa tofauti katika taifa letu. Mama zetu sasa hivi ndio mnatumika sana katika kuliangamiza taifa hili. Mama zetu sasa hivi mmekuwa mstari wa mbele kutumiwa na wadhalimu, na mama zetu wamekuwa wadhaifu sana kukubaliana na hawa wadhalimu na wao kutumika. Nimesikitika sana videos nyingi ambazo zimeonekana siku ya uchaguzi tarehe 27 2024 zimeonyesha kwamba mama zetu ndio waliobeba kura feki katika vituo vya uchaguzi, jambo ambalo linasikitisha sana. Lakini hata hii press ambao wameifanya wahuni wanaojiita viongozi wa vyama vya upinzani, wameonekana wanaume hawa wanne tu, wengi ni wa mama zetu. Sasa nitoe rai kwa mama zetu, muache hiyo tabia mara moja. Jambo la pili ambalo nitalizungumzia ni kuhusu vijana wetu watatu ambao walipotea miezi mitatu iliyopita. Deusi Soka, Mlai na Mbise. Kama mnakumbuka, tarehe 19 mwezi Agosti 2024 tulitoa taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna message imetumwa baada ya vijana hawa kupotea. Sasa hiyo message imetumwa kwa mwenyekiti wa Chadema Temeke Bwana Benito. Message imetumwa kwa namba ya Soka. Hiyo namba ya Soka ilikamatwa kipindi Soka ameandamana kwa ajili ya bandari. Hiyo simu ikabaki polisi, simu yenye hiyo namba. Sasa polisi watakuwa wanajua hiyo simu iko wapi na ni nani anatumia hiyo simu. Namba ambayo ilikuwa ni ya Soka ni 06 73 70 39 86. Narudia 07 I'm sorry, 06 73 70 39 86. Na nilishawahi kufanyia press pia, hii nilishaisema, ambayo iko polisi sasa tangu kipindi alivyokamatwa. Ndio maana nikasema polisi watakuwa wanajua anayetumia hiyo simu ni nani na hiyo simu iko wapi. Hiyo simu ilituma message hii hapa, naomba niwaoneshe waandishi wa habari. Hii hapa kama inaonekana, na nitaisoma. Message inasema hivi: kutokana na migogoro ndani ya chama baina ya viongozi wenyewe, tumeamua kuondoka kwenda nchi jirani hadi uchaguzi wa serikali za mitaa utakapomalizika. Tutawajulisha ndugu zetu baada ya muda tuliko. Hiyo message imetumwa saa 5 dakika 47 AM asubuhi. Ya pili inasema, lakini pia tumeona maandamano ya tarehe 26 yanaweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Tumeamua kuachana nayo, hatuoni faida zaidi ya kuishi bila amani ndani ya nchi yetu. Hiyo message imetumwa saa 5 dakika 48 AM. Sasa Kama mlivyosikia hiyo message imezungumza kwamba baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa tutawaambia tuliko na watarudi. Sasa kama ninyi polisi mnajua mwenye hiyo namba, mnajua anaitumia hiyo namba, kwa sababu sisi tunajua simu iko kwenu. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa umeisha, umepita. Sasa kama uchaguzi umepita na hao vijana tunawahitaji, kwa sababu ndio ahadi ambayo mmeituma wenyewe. Sasa tunawataka mara moja na tunawakumbusha kwamba uchaguzi umepita, waleteni hao vijana waendelee kulijenga taifa lao, kwa sababu wana haki ya kuishi kwenye hili taifa. Ni wazawa wa hapa, hii ni nchi yao, ni haki yao. Hivyo warudi kufanya majukumu yao ya kila siku ya kulijenga hili taifa.